Few months ago. And now the flood survivors stare at an uncertain future and are now accusing the government of neglecting them in the camps at their hour of need. Our Western Kenya reporter Willie Lusige with that story.
Evelyn Ajambo and her husband are busy plastering the mud walls of their new hut at Buchonjiri village in Budalangi. It is barely noon and their teenage children and some other villagers are helping to put up the structure they will call home, at least for now. A neighbor has offered them a place to construct their house for the time being.
Nyumba yangu iliingiliwa na maji ikaanguka.
A goat and a hen will be slaughtered and roasted for villagers to feast on before they occupy the new hut.
Watoto wangu, watoto nane.
Yani watoto hapa ni nyumba moja hapa. Sasa hapa tunasema tusaidie kidogo hapa.
Ajambo and her family are among more than 40,000 residents of Budalangi who were displaced by floods about 5 months ago, losing everything known to them as property. There was no notice as Mother Nature struck in the night.
Na mja mwingine amesema yani mjengeko hapa kidogo. Si yetu.
Though not all the flood victims are returning to their homes, and some have consequently resumed farming after heavy rain ceased, paving way for light showers.
Shida kubwa ya mafuriko ni kwamba unapata unalima shamba, baada ya muda kidogo unapata maji inajaa ndani. So kwa hivyo hapo unapata kwamba huwezi kuendelea mbele na kuweza kupanda. Na hiyo ilituaffect kama safari mbili tatu, unapata kila mara kufanya hivyo unaenda hasara.
Others are busy cultivating rice at Bunyala Magombe irrigation scheme that had earlier been completely destroyed by floods, with calls for the national and county governments to speed up rehabilitation works of the dikes and construction of dams to avert further losses during September and December rain season.
Wakati huu kuna watu wengine wamerudi nyumbani, na wakati waliporudi nyumbani nyumba zilianguka, watu wengine nyumba zilianguka, watu wengine nyumba hazikuanguka, lakini unapoziona hakika zimebendi, hawawezi wakarudi katika nyumba hizo.
The floods left villages marooned after River Nzoia burst her banks, coupled with the backflow of Lake Victoria. The victims will later pitch tents in at least 63 camps spread across Budalangi constituency.
Wakati huu serikali imetuacha. Ni sababu gani niseme serikali imetuacha? Kuna wengine ambaye walikuwa wanafanya maduka zao, lakini maduka zao wakati walipokuwa maji ilienda na vitu zingine. Nataka tu kusema hivi ya kwamba serikali ituangalie zaidi tena zaidi.
It is bad news for those whose homes are still submerged and have nowhere to go. They will continue to find refuge in camps, not sure of when and how they will return to their farms. Willie Lusige, KTN News in Budalangi.
Now, COVID-19 pandemic has had a major negative impact on tourism, both globally and nationally. In Baringo, a tortoise park has not been spared.